Mungu amekuwa akijifunua kwangu mara nyingi na amenipa meseji nyingi zinazohusu wachungaji. Nilisema nimenyenyekea kabisa. Ningekuwa niongea hata nimepiga magoti kwa sababu naongea na wababa zangu, wachungaji wangu, walezi wangu wa kiroho. Sababu kwa nini hata mimi sijui. Amen. Mungu tumia yeyote apendaye kwa sababu amemuumba kila mtu kwa makusudi yake. Niseme neno moja alafu niendelee. Ni ukweli wa milele ambao hautakaa upingike. Mapambo ya uzuri hayajawahi kuingia mbinguni. Nirudie tena, hayajawahi kuingia mbinguni. Naongea Mungu akinisikia, najua hapa Mungu yuko na Mungu ana tabia kurekodi. Wanarekodi kwambia nimeenda kwenye ukumbi wa hukumu mara tatu. Wanarekodi video, wanachukua sauti na picha. Hayajawahi na hayatokaa yaingie mbinguni. Utapata picha Wakristo wangapi wamekufa wakaenda kuzimu. Wahubiri wangapi wako kuzimu. Wana maombi wangapi wako kuzimu. Neno la Mungu ni kweli. Mungu hajaanza kuchukia mapambo ya uzuri leo, alianza tangu kwa baba zetu. Tukirudi kitabu cha Kutoka sura 33, utakuta Mungu anawaambia Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Mimi nikitaka kuingia katikati yenu nitawaua. Akasema labda ondoeni, vueni mapambo ya uzuri yote mlioyavaa. Mkishavua ndipo nione kama tunaenda pamoja ama hatuendi pamoja. Kwa Mungu hajaanza leo. Alikataa tangu kitambo. Mungu anataka mtu aliyetakaswa mwili na roho. Amen. Naomba nirudi kwenye hukumu ya wachungaji. Yale Mungu aliyonionyesha na ni wajibu wangu kusema. Niomba nirudi kwenye ushuhuda wakati nikiwa kuzimu, tukiwa pale tumesimama, kile kitendo cha kuingia, nikitumia lugha hii ya uwepo, najua tumeokoka, tunaelewa. Kusema nao uwepo wa Mungu, hatumshiki Mungu nguo, si ndio? Kwamba ni huyu tumemshika mkono, lakini kuna mazingira na kuonyesha, unasema mahali hapa Mungu yupo. Ama kama kuna uwepo wa kitu kingine, hata ukipita mahali utasema mahali hapa kuna uwepo wa mapepo, majini. Kuna kitu fulani kinakuwepo ambacho kinaashiria hali ya hewa hii inawakilisha nini. Sasa wakati nikiwa pale kwenye ile ardhi ya kuzimu, mimi niliuona uwepo wa mtumishi mmoja wa Mungu, yupo katika nchi ya Tanzania, anahubiri injili sana, anajulikana, hakuna asiyemjua ndani ya nchi na nje ya nchi. Mtumishi huyu wa Mungu, wakati nimeuona uwepo wake ilinisumbua sana. Nikasema ina maana huyu mtumishi mwisho wa maisha yake ya huduma hatoenda mbinguni, atakuwa mahali hapa kwa sababu uwepo wake hauko juu, uko chini. Na nyumbani kwangu nina vitabu ameandika yeye, najifunza kwake na nimesaidika kwenye maisha yangu ya kumtafuta Mungu nikisoma vitabu alivyoandika yeye. Kwa hiyo ilinisumbua sana kwamba kwani shida ni nini? Baada ya kwa wakati Kristo amenirudisha nyumbani, baada ya muda kidogo nikaa nimekaa sawa, niliamua kurudi kwa Mungu kwa njia ya maombi. Nilienda kwa Mungu nikamtafuta Mungu aniambie yule mtumishi kwa nini uwepo wake huko kuzimu wakati anahubiri injili watu wanaokoka, anahubiri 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 na kuhubiri na hakuna asiyemjua. Wakati nimeomba Mungu nimemaliza, Mungu alinijibu kwa namna ya ajabu sana. Nilijipata Mungu alinichukua katika roho akaniweka mahali. Mahali hapo aliponiweka mimi nilianza kutazama juu. Wakati ninatazama juu, naliona mkono wa Mungu ukishuka kutoka kwenye mbingu za mbingu anakokaa. Ulikuwa ni, nitumie lugha kusema limkono, likono, a very big hand, mkono mkubwa ulishuka kutoka anakokaa. Nimeinua macho natazama juu, ule mkono ukaanza kushuka, ukashuka, likono likubwa akashuka. Ule mkono ulivyo.
Shuka, ulipofika hapa chini duniani, ule mkono ulikuwa umekunjuka kama hivi. Ule mkono akakunjua kiganja akauelekeza kwenye macho yangu. Nikasoma kwenye kiganja palikuwa pameandikwa, likataze kanisa langu matumizi ya mapambo ya uzuri. Ule mkono wakati nimesoma kile kiganja, ule mkono ukajikunja hivi, ukaanza kutembea, ukaenda duniani, ukaenda ukaenda unatafuta mtu, ukafika kwenye moyo wa yule mchungaji, ukafika ukaweka hivi pa, ni kama ningeweka pa. Nikaelewa Mungu aliweka message ndani ya moyo wa mchungaji huyu, mtumishi huyu, inayosema likataze kanisa langu matumizi ya mapambo ya uzuri. Wakati ule mkono umeweka ile message, yule mtumishi aliinuka akasema, siwezi kuambia watu ujumbe kama huu. Watu wanaosupport huduma yangu ndio wale wanaovaa suruali wanawake kanisani, ndio wale watu wanaosupport huduma yangu ndio wale watu wavaa mawigi, wavaa malasta, ndio wale wale wanaojichubua, ndio wale wale. Itakuwaje? Siwezi kuambia watu ujumbe huu. Wakati amesema mbaya zaidi, bora angenyamaza. Aliinuka akaambia, nisema aliambia dunia kwa sababu anajulikana kiasi ambacho anatumia vyombo vya habari. Akasema vitu vyote ni mali ya Bwana. Unaweza ukachukua rasta ukaiosha ukaitakasa kwa damu ya Yesu ukasuka ikawa safi. Wakati nimeona vile, ndipo Mungu aliponiambia kama hatosimama kama alivyosimama kupoteza watu wangu, kama atarudi asimame asahihishe alichokiongea, atakapoondoka duniani, licha kazi mnazoona nafanya, ataenda mahali pale. Nimemtafuta, nimemuombea sana. Nikaanza kumtafuta ili nimfikie, labda nitazungumza naye atabadilika. Ana ulinzi ambao nimeshindwa kumpata. Mara wakaniambia jirekodi voice note ili umpate, mara andika barua, mara kwa hiyo nikao, mara tuma message. Ukituma message unajua atasoma nani, si ndio jameni? Kwa hiyo nikashindwa, nikarudi kwa Mungu, nifanye nini? Nifanye basi, nifanye nini? Nipe, nitume hata niende mahali atafanya mkutano, nipe kibali nifike hata kwenye mkutano, basi nifike pale wakiita wenye matatizo ya kuombewa na mimi nitoke, iwe kama ni njia, lengo tu nimfikie. Mungu alinyamaza kimya, na mimi siwezi kufanya chochote mpaka aseme nenda. Kwa hiyo nimebaki ninamuombea, nikisikitikia roho za watu wengi, maelfu na maelfu ya watu ambao wako mikononi mwake, kwa sababu mchungaji asiposema ukweli atapotea. Niongee jambo la pili kama kabla ya kurudi kwenye ukumbi wa hukumu. Jambo la pili ambalo Mungu akaniletea linalohusu wachungaji. Mimi Mungu aliniinua katika roho, nikajipata nimesimama mahali. Hapo mahali nilipokuwa nimesimama, nikaanza kumuona mtu mbele yangu, alikuwa ni msichana, binti. Wakati namtazama yule binti, yule binti alikuwa amevaa nusu uchi. Yaani amevaa mavazi, amevaa nusu, amevaa nguo ndogo wakati yeye ni mkubwa. Wakati nimemtazama ndani ya moyo wangu nikajikuta moyo umeamka una hasira. Nasikia hasira, kwa nini msichana amevaa hivyo? Nikajipata nimekamkaribia, nikamwambia yule msichana, kwa nini unavaa uchi mbele ya Mungu aliyekuumba? Wakati nimemkaribia sana yule msichana, nikajikuta nimetolewa lile eneo. Baada ya muda nikajikuta tena nimetokea eneo lingine na yule msichana nikamkuta eneo lingine akiwa amebadilika, amevaa sketi ndefu mpaka chini, amevaa nguo ya juu inayofunika, yani huoni mwili wake. Ukimtazama hakuna chochote kinazaliwa kibaya kwenye fikra, kwa sababu amejifunika kabisa. Wakati nimemtazama huyu msichana nikasema, kumbe huyu msichana hakuwahi kupata mtu wa kumkemea, ndio maana alikuwa hivi. Sasa wakati mara ya kwanza ninamtazama msichana yule kumkemea, nyuma yangu kulikuwa na mtu, una sense, kwa najua ni nani anatembea nyuma yangu, ila alikuwa nyuma yangu mtu anatembea. Sasa wakati nimefika mara ya pili eneo lingine kukutana yule msichana akiwa amebadilika, ndipo huyu aliyekuwa nyuma yangu akatokea mbele yangu. Alipotokea mbele yangu akaanza kuongea na yule msichana, ndipo nilipogundua kumbe alikuwa ni mchungaji wake.
Sasa wakati namwangalia yule mchungaji, yule msichana amebadilika kabisa namna alivyovaa. Nikiwa pale tunatazamana, msichana na mimi na yule mchungaji, ghafla Kristo akatokea pale. Wow! Alipotokea alishuka, alikuwa amebeba fimbo, kiboko. Alimchukua yule mchungaji, alianza kumpiga. Alimpiga, alimpiga. Kipigo cha wanadamu wanasemaka kama mbwa koko. Alimpiga mchungaji yule, alilia, alikuwa na galagala, yana na viboko, piga kapiga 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 kapiga. Baada ya kupiga sana, maneno aliyoongea ndio yaliyoniogopesha. Baada ya kuwa amempiga na kumpiga, akainuka akamwambia hivi, na mwisho wa mwezi sitakupa mshahara. Yule mchungaji akaanza kupiga magoti, akamwambia hapana, mshahara utanipa, mshahara utanipa, mshahara utanipa. Akasimama kwa sura ukali akasema, nilikuamini nikakupa dhamana ya kunitazamia kondoo, na kulipaje mshahara na hujanitazamia kondoo? Kristo akapotea. Mshahara ni uzima wa milele. Kristo amewaamini wachungaji kumtazamia kondoo. Mchungaji ni mtazamaji wa kondoo za Kristo. Kama hatatazama kondoo wa Kristo anavyotaka mwenye kondoo, asitarajie kupata mshahara mwisho wa safari yake. Mungu atusaidie sote. Mungu atusaidie sana. Ninaomba nirudi kwenye ukumbi wa hukumu. Mungu amenijalia kwa neema yake, sababu hata mimi sijui. Mara tatu. Mara ya kwanza naomba niache. Mara ya pili naomba niache. Naomba nije mara ya tatu ambayo inahusiana na wachungaji. Mara ya tatu nikiwa nyumbani kwangu nilijipata tu boom, ghafla nimesimama mahali ambako ni ukumbi wa hukumu. Nilijuaje? Kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya tatu kufika pale. Kwa hiyo nilipotokea tu boom, pap, nimesimama kuangalia huku kuangalia huku, nikasema nishafika tena, sijui leo natumwa kufanya nini. Wakati nilikuwa nimesimama pale, sikuwa peke yangu. Tulikuwa na wanadamu wenzangu wengi kutoka maeneo mbalimbali, na tulikuwa tunaongea mazungumzo ya kibinadamu. Mfano tungezungumza labda, wewe mwenzangu, wewe umetokea wapi? Labda mi Uganda, na wewe mi Sierra Leone, wewe ulifia wapi? Mi Tanzania, na wewe wapi? Kwa tulikuwa kwenye mazungumzo ya kibinadamu. Katika ile mazungumzo katikati yetu kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa anaonekana tunamjua, alikuwa duniani na stali fulani ya maisha ambayo wote tulikuwa tunasema ikitokea hukumu ikaanza kutajwa, wewe lazima upate uzima. Alikuwa na staili fulani ya maisha ambayo duniani tulikuwa tunamjua kwamba huyu lazima kwa maisha yake alivyokuwa amestahili uzima wa milele. Kwa pale kwenye ukumbi tulikuwa tumeshampa credit, ningetumia lugha hiyo kwamba huyu atavuka. Tukiwa katika yale mazungumzo, ghafla hakimu wa wanadamu wote alitokea katika ule ukumbi. Biblia inaandika kisha ataketi Kristo katika kiti cheupe. Imeandikwa kitabu cha Ufunuo. Sitasoma, najua ni watumishi wa Mungu mnajua tena kuliko mimi. Mimi najua kile nilichotumwa kusema peke yake. Alitokea eneo fulani la ule ukumbi, alikaa mahali fulani ambapo ndipo mahali duniani wangesema kizimbani. Ama Biblia inaandika kwenye kiti cha hukumu, kiti cheupe. Alitokea pa, huwezi ukaiona sura yake kwa sababu ya namna alivyozingirwa. Wakati ametokea pa, uwepo wake ulivyoinuka pap, akawa amekaa ile nafasi ya mtoa hukumu. Ukumbi ulinyamaza kimya, utasema hakuna mwanadamu. Kulikaa kimya, yani kimya, utasema hakuna mtu. Wote tunyamaza kimya. Kimya kwa maana ya kimya. Tukiwa tumenyamaza pale kimya, hukumu ilianza. Ilikuwa inakuwaje? Pale mahali kwenye kiti cha hukumu ilikuwa inaitwa jina la mtu. Mfano mimi ninaitwa Doreen Martin. Jina ingeitwa Doreen Martin. Hata kama mko 10,000 kwenye ule ukumbi, wewe utajijua unayeitwa ni wewe. Angetokea mtu anasogea, jina la mtu likitajwa anasogea pale. Walianza kutajwa waumini, Waumini walikuwepo kutoka maeneo mbalimbali, ninaowajua na nisiowajua. Baada ya hukumu kutajwa, yule mtu ilikuwa ni kama dakika, hata dakika mbili kama ni nyingi. Aliposogea pale, sauti ilisikika pale mahali pa hukumu. Sauti ilisikika, mwambie ondoka. Kufumba na kufumbua, hatoki kwa miguu, akajikuta amezolewa, ameondoka. Alipoondoka akaitwa mtu wa pili. Alipoitwa mtu wa pili, alipokaribia pale akakataliwa, ondoka. Alipoondoka pale kwenye kiti cha hukumu, akasijui ilikuwaje, lakini aligeuza akaanza kufanya hukumu ya wachungaji. Aliitwa mchungaji wa kwanza. Alipoitwa mchungaji, nirudi nyuma kidogo. Wakati bado anaita waumini, hajaanza kuita wachungaji ili wahukumu kwa ajili ya kazi zao. Anaita waumini. Wakati tumeona yule ambaye tulikuwa tunasema ana haki kwa staili ya maisha tunayomjua, alikuwa ni mtu wa pili kuitwa. Alipoitwa, aliposogea, alipoambiwa ondoka, wote tulifanya hivi. Wote tuliinua mikono tukaweka mikono hivi. Kila mtu alianza, mimi nina wizi wangu nimekwisha, mimi ni mwongo nimekwisha, mimi nachelewaga ibada nimekwisha, mimi nasengenyaga mchungaji nimekwisha, mimi ni mzinzi kanisani nimekwisha, mimi. Kila mtu alianza kutaja dhambi yake, hata mimi nilitaja ya kwangu. Hata mimi nilitaja dhambi ya, yani nilijua dhambi yangu pale kwamba sipiti. Kila mtu alianza kutaja. Tukawa tumeinua mikono hivi tumeweka kichwani. Tulijihukumu wenyewe, tukaona hakuna haja ya hukumu kuendelea tena, kwa sababu tulishajihukumu wenyewe kama wenye dhambi, tumestahili hukumu ya moto wa milele. Tukawa tumeweka mikono kichwani, kila mtu anataja dhambi yake. Muongo alitaja uongo wake, mzinzi alitaja uzinzi wake, mwenye kiburi kila mtu alitaja dhambi zinazotamkika, na wengine walikuwa wanataja dhambi za uzinzi, wengine walikuwa wanataja, oh, mimi nilianza mahusiano ya ndoa kabla sijaolewa, oh, mimi nimemsaliti mchungaji wangu, oh, mimi kila mtu anataja kwake, huyu anataja, yule anataja, wote tukajikuta tumejihukumu. Tukiwa katika ile hali ya kujihukumu, ndipo alipogeuza pap, akaanza kutaja wachungaji. Akaita mchungaji wa kwanza. Alipomuita mchungaji wa kwanza, aliposogea pale dakika mbili nyingi, akaambiwa ondoka. Akaondoka. Akaita tena, akaambiwa toka, akaondoka. Baada ya kuwa amewakataa na kuwakataa na kuwakataa, pale kwenye kiti cha hukumu, mahali pale, natamani tafute lugha rahisi ili mtu nisiye nikamuofisha ndani ya moyo, na mtu asije akaniona labda mimi ni mtu, huyu ni mwanadamu. Na hapana, mimi naitwa Doreen. Amen. Naitwa Doreen, hivyo tu inatosha. Niko hapa kwa sababu Kristo amenituma, na niko tayari kuambia watu kwa gharama yoyote, ili Yesu asije akadai roho za watu kwangu. Wakati wamekataliwa wachungaji, wamekataliwa na kukataliwa. Hatazami sura ya mtu, hatazami cheo cha mtu, hatazami ni ile kigezo alichonacho mwenyewe. Sababu zilitajwa. Alitaja sababu mbili. Kwa nini anawakataa wachungaji wasirithi uzima wa milele? Sababu ya kwanza ambayo alitaja, sababu ya kwanza iliyotajwa ilikuwa ni suala la sadaka. Kwa vipi? Je, Mungu hataki sadaka? Mungu anataka sadaka sana, kwa sababu sadaka inawakilisha moyo mbele za Mungu. Anayependa sana anatoa sana, si ndio? Lakini akasema hivi, swala la sadaka ndani ya makanisa limekuwa ni swala la shuruti. Watoto wangu hawatoi kwa hiari ya mioyo yao, wanatoa kwa sababu kuna push nyuma yao. Kwa sababu hiyo hawatarithi uzima, hawataingia katika ufalme wangu. Wako watoto wa Mungu ndani ya makanisa wana haji kanisani kwa sababu anasema mimi sina cha kutoa. Mwingine anaonekana kama thamani yake ni ndogo kwa sababu hana kitu. Mwenye fedha ndani ya kanisa ameonekana ni bora kuliko ambaye hana kitu. Mwenye kitu ameonekana ni bora kuliko ambaye hana kitu. Kanisa ni la masikini, kanisa ni la matajiri, kanisa ni la waliosoma, kanisa ni la wasiosoma kabisa.
Mungu akasema ninachukia hii tabia, na kazi yangu ni kuambia watumishi wake, watoto wa Mungu watoe ndani ya makanisa kwa hiari. Mchungaji anatakiwa kufundisha ukweli wote kuhusu sadaka. Ikifika mahali pa kutoa, mchungaji akae bench, amwache muumini aamue mwenyewe anataka kutoa ama hataki kutoa. Wakati mwingine mchungaji anaweza tengeneza ujumbe, sio Roho wa Bwana amempa alifundishe kanisa bali ya utoaji, kwa sababu ana haja fulani, anatengeneza ujumbe, anatengeneza ujumbe kushawishi mioyo ya watu watoe, utakosa uzima wa milele. Naongea mbele za Mungu aliyenituma kama shahidi. Wakati mwingine kuna lugha fulani, toa utabarikiwa, toa utabarikiwa. Hapana. Mtu anakimbia, nisipotoa mchungaji anasema nitoe, toa. Yaani kuna ushawishi wa watu kumtolea. Watu hawatoi kwa hiari yao, wanatoa kwa sababu madhabahu imemshawishi. Kama watu watatoa wakiwa wameshawishiwa kwa ushawishi wa kibinadamu, zile sadaka hazijawahi kwenda mbele za Mungu. Kuna mahali pengine zitaenda. Kama mtu atarudi kwa Mungu kuomba baraka ya utoaji wake, Mungu atamwambia haujawahi kunitolea. Kwa sababu ametoa, kwa sababu amevutwa, amelazimishwa, mwingine ametishiwa. Mtu afundishwe kutoa, kama ni zaka, kama ni dhabihu, kama ni nini. Akikataa kutoa zaka, muache, ni hasara ya roho yake mwenyewe. Afundishwe, ashauriwe kwa upendo, mwanangu, hivi njia inataka hii, njia ni hii, njia ni hii. Akisema sitaki, asitengeneze mazingira ya kukabwa ili atoe, ili kusudi vitu fulani vipate kusogea. Yesu anachukia. Anataka watu wamtolee baba yao kwa hiari. Hata Biblia inaandika Mungu anapenda watu wanaotoa kwa moyo wa kupenda. Amen. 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 Sababu ya pili ambayo ilitajwa. Sababu ya pili ambayo ilitajwa kutoka pale kwenye kiti cha hukumu ilikuwa inahusu mafundisho. Hapa ndipo wachungaji wengi wanaweza wakakosana na Mungu kwa ajili ya uzima wa milele. Anasema watu wangu wanakuwa kile wanachokula. Uzima wa milele wa wanadamu, wa watu wa Mungu wanategemea nini wanacholishwa kutoka kwa mchungaji wao. Mchungaji amebeba njia ya uzima, amebeba na njia ya moto mikononi mwake. Anaweza kaamua kuachilia uzima kwa watu wake, ama kaamua kuachilia kupotea kwa watu wake. Mafundisho. Kwa maana kwamba Yesu alikuwa anakagua kila kitu ambacho umefundisha katika utumishi wako. Ulichofundisha kilikuwa ni neno la Mungu? Je, Yesu angekuwepo duniani angefundisha unavyofundisha? Angeongea unachoongea? Angewatazama kondoo kama unavyowatazama? Angewatendea kondoo kama unavyowatendea? Alikuwa anakagua mafundisho. Ikiwa liko fundisho ambalo watoto wa Mungu wamepotea kwa sababu ya lile fundisho, Mungu ataidai roho ya mwanadamu mikononi mwa mchungaji. Kwa sababu jamani, si imeandikwa kitabu cha Malaki, inafaa mchungaji ahifadhi maarifa yote, si ndio? Ili watu wapate maarifa ya Mungu toka kwa mchungaji. Kwa kondoo anaweza kufika mbele za Mungu akitegemea mchungaji. Ndio maana nimeanza kusema mwanzoni kwamba alimwambia yule mchungaji anayemchapa fimbo, nilikupa dhamana ya kunitazamia kondoo, haujanitazamia kondoo, siwezi kukupa mshahara. Mungu atusaidie. Anasema kitabu cha Marko nadhani sura ya 10 kwamba yeyote atakayempoteza mmojawapo wa wadogo hawa wanaoniamini, yafaa afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake akatupwe baharini. Anazungumza na sisi viongozi. Watu wanaweza kapotea mikononi mwangu, yamkini walipotea jana, lakini leo nipambane wasipotee. Mungu anataka mchungaji afundishe kweli yote juu ya Mungu.
Sio sehemu ya ukweli wa Biblia. Mungu atuhurumie. Mungu atusaidie sana. Toka hapo nikasema kama ningekuwa sijawa mama mchungaji, na kwanza nilikuwa sipendi kabla hata sikuwahi kupenda kuwa mke wa mchungaji kabla ya kuolewa. Ni kwa sababu ya Yesu nikawa niliko. Ila toka hapo naiogopa kazi ya uchungaji. Kazi ya kutoa hesabu sio kazi ndogo. Ikiwa Mungu amekupa watu 500 mikononi mwako, utaripotia roho moja baada ya nyingine. Kuna wakati mwingine anasemaga ni bora mwenye watu 50. Yamkini kwake itakuwa ni rahisi kuwafuatilia na kujua wewe ameingia wapi, ametoka wapi, kumnyosha huyu, kumnyosha huyu, kumnyosha huyu, kumnyosha huyu, labda ni rahisi kuliko kuwa na maelfu ya watu. Fimbo, viboko, adhabu ya Mungu itakuwa kubwa, kwa sababu utawajibikia dhambi zako mwenyewe kama Mkristo. Halafu utaenda kuwajibikia dhambi za utumishi wako, kila roho iliyopotea mikononi mwako. Mungu atuhurumie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Natamani kuishia hapo. Naomba niongee tu ujumbe wa mwisho. Halafu nimeangalia saa, halafu mchungaji anasema kuna Mungu atatubariki kama atatubariki wakati mwingine. Ujumbe wa mwisho, eneo jambo ambalo Mungu anachukia pia kwa wachungaji. Mimi nalisikia mazungumzo kibinadamu. Ujumbe huu ulianzia kwenye mazingira ya kibinadamu. Nalisikia mazungumzo mchungaji mmoja akiongea na askofu wake. Huyu mchungaji alikuwa anamwambia askofu wake, mimi kuanzia leo sitakuwa chini yako. Nimepata mahali pengine pa kujiunga. Si inatokeaga mambo hayo, mtu anaanza hapa alafu baadaye anasema mimi sitaki, naenda. Sio vibaya kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, lakini niseme kile Kristo anachochukia, alichoniambia. Wakati nimesikia ile mazungumzo, huyu mchungaji alianza kwa chini ya huyu askofu, alitafuta wakati anaanza, wakanunua mabanzi, wakajichanga, wakamnunua mabanzi, wakajenga banda pale, mchungaji akaenda. Wakachanga walichochanga hapa, wakaanzisha pale, pakaenda. Wakati pameshakuwa, washirika wameshakuja, wanaweza kumpa, anaweza akawa na kitu, nitumie lugha hiyo, anaweza akawa na kitu cha kumsukuma kupiga hatua kuendelea. Ndipo siku alipochukua simu kupiga simu kwa mchungaji, kwa askofu wake, nikawa nawasikia anamwambia hivi, kuanzia leo mimi imeisha. Yule askofu alimuuliza, kwa nini haukusema hivi wakati hauna uwanja? Kwa nini haukusema hivi wakati hakuna kitu, yani upo tu? Mawazo haya yametoka wapi? Wakati wameongea wamemaliza. Walipomaliza mimi niliposikia, nilipotoka, nilipofenda mahali nikawa peke yangu, nikasikia Mungu akiniita, akaniambia yale mazungumzo aliyosikia kati ya askofu na mchungaji wake, nimesikia, ni kweli nilisikia. Akasema huyo mchungaji, hiyo ndiyo itakayokuwa mauti yake. Kama atarudi kwa askofu wake kutengeneza, ameanza kazi ya huduma katika uasi. Kwa sababu amejenga msingi wa huduma yake katika uasi, mimi si Mungu wa kusapoti uasi. Kama atarudi kwa askofu wake akanyenyekea tu ambariki ndo aende, hii ndio itakuwa mwanzo wa mauti yake. Niongee ujumbe mwingine tena, nimekumbuka. Bwana asifiwe. Nasema hapo ili Mungu atusaidie kurudi. Kila mtu alianzaje? Uliasi mahali ukaanza mahali? Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe. Anaweza kafanya chochote kwa ajili ya watoto wake, lakini mshahara, mshahara.
Mshahara unaweza ukakosa. Wiki iliyopita nadhani ni mbili, Mungu aliniambia maneno haya. Akasema ikiwa mtu ataanza kufanya kazi anayoiita ni uchungaji katika msingi wa uovu, akasema mtu huyo shetani humteka nyara akamfanya kibarua chake. Nirudie tena, aliniambia hivi, ikiwa mtu atainuka akaanza kufanya kazi anayoiita utumishi katika eneo la uchungaji, ikiwa ataanza kazi hiyo katika msingi wa uovu, shetani humteka nyara mtu huyo na kumfanya kibarua chake. Anamaanisha hivi, hatakuwa na mkataba wa ajira kwa Mungu, kwa sababu Mungu haazi kwa uovu, na hatakuwa na mkataba wa ajira kwa shetani, yeye yuko hapa katikati. Maana yake hana, kwa sababu hana agano na upande wa pili wa Ibilisi, shetani hawezi kumpa vitu vyake, si hana agano naye, si ndio? Na hana agano la utumishi na Mungu, kwa na Mungu hawezi kumtazama kama mtumishi wake kwa sababu hana agano naye, ameanza chini ya uovu. Mwisho wa siku anakaa hapa katikati, anakuwa ni kibarua cha shetani. Maana yake mwisho wa siku ataishi hali ngumu duniani, mazingira magumu, akisema akidhani hali ya injili anayopitia ndiyo inayomtengenezea mazingira magumu, kumbe ni ule msingi wa uovu alioanza nao. Mwisho akifa anakosa uzima wa milele. Mungu atusaidie. Niruhusuni nikomee hapa. Nashukuru sana. Amen.